Jumla ya kilomita 9.6 ina mpaka kijijini kabisa. Ni barabara mpya, ilikuwa ni msitu na mashamba, watu walishakuruhusu mashamba. Tulishasafisha yote mpaka kule. Usafishaji wote tayari. Ikawa imepumzika kipindi cha mvua, ilikuwa ishindikana. Hapo mbele kuna maji, kuna mlima mkubwa huo ambao tunaukata. Sasa kipindi cha mvua tulisimama kwa kipindi cha mvua. Sasa hivi mkandarasi ndio amerudi, sasa hivi tunachonga. Hii ni kiwango cha changarawe, kina na jumla na makalavati 8. Tunaichonga na hapa kwenye mlima na kuweka changarawe yote mpaka mwisho, mpaka kijijini.
Na kuweka changarawe.
Kuanzia huku mpaka kule.
Mpaka kijijini yote ina changarawe kilomita 9.6. Karibuni 10 mpaka kijijini.
Basi hiyo sawa.
Na tumeshai ilisha usanifu tayari.
Wapi?
Mkandarasi yupo ni Malagarasi, alisimama kidogo lakini ndio huyu kwa leo karudi. Anasema anataka wai mvua akamilisha kazi hii. Na kaanza kwa nguvu, mtaalamu wake ndio huyu hapa. Hapa tuna taarifa zile lakini tutawapa baadaye.
Sawa.
Lakini ina maana ina kalavati hizo, lakini kwenye nilete ile kuna hii hapa. Kwenye huu mkataba mzima unaonekana una milioni 929. Na katika huu mkataba mzima ni barabara hii moja ndefu, alafu ina barabara nyingine ambazo ni fupi fupi. Jumla ya barabara zote 900.
Kwa milioni 900 hizo.
Of course kuna hii kata ya Nyamnyusi, lakini huyu huyu vile vile tafika kata ya Kitagata, kuna barabara pale pia zitachongwa kwa mradi huu
Kwa maana ya kwenda pale, kwa maana ya kwenda pale kwenye tenki.
za pale Kitagata Center kote.
Kitagata ni mjini center.
Yani tulifika pale tukapima ile mitaa yote. Kwa hiyo zile barabara zikaingizwa kwenye huu mkataba.
Sawa.
Lakini Makere pia kuna barabara ziko pale ndani ya ule mji wa Makere, ziko ndani ya huu mkataba na zenyewe zitatengenezwa. Lakini kuna zingine ziko Kitanga na penyewe tutafika.
Katika mkataba huu wa 900.
Kwa fedha hii.
Kwa fedha hii, kwa hiyo na zote hizo zitatengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Kwa hiyo nafikiri ndo ukubwa wa mradi
Huu ndio mkubwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mkataba mzima
Mkataba mzima.
umebeba
Mkataba mzima una kilomita 27.5 ambao umebeba barabara 20.
kilomita 27. Okay.
Ambazo barabara kubwa ni hiyo hii ambayo ina kilomita 10.
hii ya Mkiheta Muhanga ndio imebeba jina la mkataba.
Lakini kuna barabara inaitwa Kashenyi, kuna Health Center, kuna Nyerere, kuna hii Muhanga Mkiheta tulionayo, kuna Veo Office, kuna Kitagata Kisasa, kuna Kitagata, kuna Zebra, kuna Ada, ziko jumla 20.
Sawa.
Alafu na katika mkataba huu huu ile Nyakitoto pale hospitali na Nyakitoto kwenda kwa mkurugenzi ndio unaunga ile mita 40. Tunaziunga na lami ya TANROADS. Mkataba huu ndio ataunga ile kuunga ile lami iliyomalizika mwaka jana na kuunga na sasa tusubiri TANROADS akimalizia tuunge. Mkataba huu unaunga ile kile kazege.
Kwa pale mnaunga ka kipande karami. Kazege.
Yeah, tutaunga kapande kazege.
Baada ya TANROADS kumaliza.
Lakini tunasubiri TANROADS amalize tunaunga kipande cha zege. Kwa sababu pale panapandisha huwezi kuunga na lami.
Aha. Sawa.
Tunaunga kipande cha zege. Ni mkataba huu unafanya hizo kazi zote. Tunaunga na kipande cha zege hicho. Na kwa mkataba huu ndio, lakini sehemu kubwa ni hapa, alafu na vibaba vingine jumla ziko 20.
Kandarasi anatuambiaje? Anaweza akavumilia kwa mazingira tulionayo akatoboa.
Sasa hivi kuchonga mpaka mwisho mnamaliza lini?
Yaani kufikia kesho kutwa tutakuwa tumefika geji.
Alafu mnaanza kalavati
Inabakia tu cutting sasa hiyo na karavati ziendelee.
Hizi kazi zote
Karavati si zile za round za
za kujenga za mawe zile.
Za zile za mawe.
kujenga na hatujaanza bado.
Bado. Kisha form ndio tunapata picha ya barabara ndio tuseti sasa karavati zetu.
Akisha fomu hivi
Ila saizi tunaweza kufika.
anaiform kwa magari hayafiki.
Tunaweza kufika.
Kwa mweko hapo kwenye mlima hapo kidogo changamoto.
Ili linani alifiki.
Huyu grade atafika. Yaani ataichonga mpaka kijijini. Hapa kuna hii hapa mheshimiwa ndio kwa barabara yenyewe. Unakuta huku ni ndio mchoro wetu wa kibarabara kama unavyoona. Huku hapa pale ni pale poingilia ndio unaiona barabara yetu inaenda hivi. Hivi unavyoona hivi vinyumba vinaonekana.
Okay, sawa.
Unaenda nayo moja kwa moja ndio usanifu wa barabara, usanifu umeenda moja kwa moja inaenda. Yeah, ndio usanifu tumeusanifu mpaka mwisho. Sasa hapa ndio kuna sehemu kuna mlima. Ndio inaanza kupiga kona, itashuka. Kuna mlima hapo chini hapo. Ingekuwa kuna siku na nafasi mtu tutaenda. Unashuka. Alafu ndio unaona hizi kona kwenye mlima. Kuna kona hizo mlima inaenda mpaka inafika mwisho kwa wanakijiji. Huko ni kijijini tena kule.
Ya kijijini.
Muhanga huko.
Kule. Ndio huko ambapo wamekulalamikia vibanda waliondoa. Ndio hapo walisogeza vibanda nao wenyewe.
Kamati ya siasa imefika kwenye barabara hii. Hii ni Mkiheta Muhanga ina zaidi ya kilomita 9. Hii barabara ni mpya. Imefunguliwa, ilikuwa jitihada za kuifungua zimeanza tangu mwezi wa kwanza, lakini tunaona namna ambavyo ilikuwa imesimama. Kwa kweli wananchi wamelalamika kwa muda mrefu, wamefika ofisi ya mkuu wa wilaya, wamefika ofisini kwetu, lakini sasa kamati ya siasa tumefika hapa, tumekubaliana na serikali yetu wahakikishe barabara hii wanaichonga haraka ili wananchi wa Muhanga na Mkiheta waweze kunufaika na barabara hii. Tumekubaliana na wenzetu wa serikali, watu wa TARURA, kwamba ndani ya siku 3-4 watakuwa wameichonga kufika kijijini. Kwa rai yangu kwa wanakijiji, ule mtazamo waliokuwa nao kwamba barabara hii haitachongwa kwa kipindi hiki, wawe tofauti na hivyo. Barabara inachongwa tayari, sisi kama chama na serikali tumekubaliana hivyo.
Na mitambo umeiona.
Mwenyekiti, jumla ya barabara zinazotekelezwa hapa zimegharimu kiasi gani kwa halmashauri ya
929.
Hii ni 929, lakini sio kwa barabara hii.
Hii yenyewe 460.
Taarifa niliyopewa hii ni kama ina 460.
460.
Maana ina makaravati, ina changalawe na kuichonga. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa kata ya Nyamyusi wakae mkao wa kula tu, kazi zinaendelea.
Pengine utakuwa tayari umejua au umeona itakamilika lini, ikiwemo kumwaga hiyo changarawe pamoja na makaravati kwa pamoja.
Sasa inategemeana kwa sababu baada ya kuchonga ni lazima pia waende wajenge makaravati. Na tunajua ujenzi wa makaravati nao na hatua. Huwezi kujenga karavati leo alafu leo leo ukalitumia.
Lakini mpaka mwezi wa 11 itakamilika.
Lakini nafikiri mpaka kufikia mwezi Novemba wanaweza wakawa wako hatua za mwisho kwa namna wamevyotueleza.
kabla
Na sisi ni mashuhuda wananchi. Wananchi waamini lili linawezekana.
Shukrani.